Hivi kumbe Mama Kendi akiwa analia anatia huruma kiasi hiki? Haya aliyataka mwenyewe na kumtetea Tina. Sasa kifuatacho ni Loveness kudekezwa kama yai, ambapo Kelvin ndiye atakayekuwa mume wake. Ni patamu hapo. But muda wa baba Kelvin kuzimia umefika. Hatimaye kikao cha mwisho kinaenda kukaliwa, huku announcement kubwa ni kampuni kutaifishwa. Kibaya zaidi, Diana amepewa sumu na kiwango ambacho amepewa kinaonekana kuwa ni kikubwa kiasi ambacho huenda Diana akawa ameshakufa. Je, mama yake nani atamuuguza? Maana yake na yeye atakufa. Haitoshi, hali ya mama ilionyesha kuwa mbaya na alikuwa na maono fulani hivi, ndiyo maana kipindi Diana anataka kuondoka alizuiliwa mkono ama alimvuta mkono, ishara ya kwamba mwanangu, kuna hatari mbele yake. Na hii ndiyo kumbukumbu yetu ya mwisho ambayo kama mama Diana atakuwa amefariki basi ameweza kutuacha nayo. Haitoshi, Kisinja na yeye hali yake inaenda kubadilika hapo mbele. Kama sio humo kwenye kikao, basi baada ya kikao taharuki kubwa itakuwa na mambo kadhaa, na huko mbele huenda yakaja kutokea. Ila Kendi na John hapa kuna jambo silielewi. Naona kama John anataka kufanya mchezo mchafu hivi. Ngoja nikusafishe ubongo uweze kunielewa. Action inaanza, Kendi anapewa kinywaji na John, halafu John anamwahidi kuwa ile safari ya kwenda USA imewadia na kumwomba azime simu chap sana. Sasa hapo walipo ni hotelini na kuna jambo ambalo John analifanya halina majibu sawia, kwa sababu hapo mbele itaeleweka zaidi. Je, hujafikiri nje ya boksi kuwa huenda Kendi akaingiliwa kimwili bila ridhaa yake na John na kuamka kuona kalala kwa bedi peke yake na John hayupo? Mashaka makubwa juu ya hili ni kutokana na hii juisi ambayo kapewa. Nina mashaka huenda ina madawa ya kulevya. Anyway, labda kweli safari ipo ya kwenda USA na John, ila hapa katupa angalizo kubwa. Yani hii scene lazima tuitafakari mara mbili, huenda kuna namna Kendi anaenda kufanyiwa jambo hapa. Sasa kuna hizi moments ambazo huenda hapo mbele zinaweza kuleta mtafaruku mkubwa kwenye next episode moja. Taarifa zitoke kuwa Diana amekutwa kafariki pahala. Pili, Kendi haonekani na simu inakuja kupigwa eti yupo Marekani. Je, hawezi kuhusishwa katika mchakato wa utaifishaji wa kampuni? Na kama ikionekana yu hai hapa hapa, hakuna safari ya kwenda USA wala nini, kaonjwa na John kisha John kaepa, kaondoka kwenda zake USA. Huoni kama kuna kilio kikubwa ambacho Kendi kinaenda kumpata? Pili, kampuni inataifishwa huku Tina akiwa upande wa Dennis na tayari ana mimba ya wiki 2 kama sikosei, na akiwa anajua kabisa Kelvin hajui kile ambacho kinaendelea, na inawezekana mpango wao ni Tina kujifanya hajui chochote ili kujiweka pembeni na kuhusika katika utapeli au kusimama upande wa matapeli na kukaza mwanzo mwisho. Tatu, taarifa ambayo kuibuka juu ya kifo cha Mama Diana, maana hatakuwa na mtu wa kumpatia msaada, labda itokee apewe msaada baada ya Diana kuweza kuokotwa pahala na kukimbizwa hospitali kisha kupewa msaada, halafu akiwa mzima ndipo aseme jamani, au akikumbukumbu zikimrejea au akizinduka aseme kuna kitu 1 2 3 kimetokea nyumbani kwangu au nimepata hivyo na hivyo, si ndio? So huyu huyu pia Diana kama atakuwa ni mzima, basi ataweza kuwa ni moja kati ya shahidi mzuri punde kesi ikifikishwa mahakamani, kwa sababu begi lile la kule kwa Loveness bado lina sadifu series inakuja na mambo mazito mbele yake. Muda huo tujiandae, Loveness anaenda kuvaa shela na pete nzuri anavalishwa baada ya sakata la utapeli kuweza kuwekwa sawa na hatimaye kampuni kugombolewa. Na Mama Kendi kwa sasa tayari ameonja joto la Tina, sijui itakuwaje punde akiambiwa kampuni imetaifishwa, yani sijui atazimia na yeye au la. Na huu ndio muda wa Kelvin kutulia kimya na kuwaonesha wazazi kuwa yule mliyemchagua ndiye huyu. Na unakumbuka swali lifuatalo, kama sikosei, nadhani nilikuhoji kwenye analysis iliyopita kuwa ni nani wa kulaumiwa kati ya Kelvin na baba yake katika kusaini mikataba, au ni uzembe wao kwa pamoja? Na kwa nini Diana alikimbia kipindi anamwita Kendi? Ina maana Kendi alikuwa anafuatilia nyendo za Diana? Na je, alijuaje kama Diana atakuwa hapo ingawa muda ule akiwa ofisini location haikusemwa? Au alikuwa kwa John kupanga mikakati ya kwenda USA? Haya maswali nimekosa majibu. Hebu na wewe kwa leo, kama umeona mwanga nijuze kupitia eneo la comments, kwa sababu nimeona mazingzong na sijui inakuwaje kuhusu hili, kwa sababu lipo kwenye mabano mazito ambayo kulifumbua ni mbombo ngafu. Perfect sana. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu Prediction review au ubashiri wa matukio ambayo huenda yanakuja watakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usiwaze. Timothy, I'm here, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka uchekele kidogo. Hehe, sasa twende kazi, bla bla, tupia kule. Nimeumia sana baada ya kuona ukweli umemfikia Kelvin na Kelvin akawa hana la kufanya, maskini ya Mungu, huzuni imemjaa. Ila ule muda wa Mama Kendi kujionea madhambi ya mtetezi wake ndio huu, na kwa kuwa alijifanya yupo bega kwa bega kuisimamia ndoa ya Tina na Kelvin, basi mambo ndiyo haya. Ukitaka kuishi salama we mama, basi ni unywe tu sumu uende mbinguni, la sivyo utalia mpaka kupata red eyes. Muda huo Loveness na Kelvin kunaenda kuwa gudi, hatimaye ndoa lazima tutaipata, ila hapo mwisho nitakuchombeza kidogo. Nina mashaka sana juu ya hili, kwa maana ya John huenda na yeye kuna namna anahusika na utapeli, japo hakuna dalili zozote ambazo zinadhihirisha hilo. Hii ni just naita thinking, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinathibitisha, ila mambo yalivyo na mchoro ulivyo bado ni pagumwe. So far Diana wetu maskini ya Mungu sijui ameshakufa na mama yake ndio hivyo tena du. Kwa leo tuishie hapa kulingana na matukio haya ambayo tumeyapata. So kwa leo hayana critical thinking and analysis kwa sababu ya mambo machache ambayo tumepewa. Hebu nijuze, Kendi na John kunani? Mie naona kama mtego fulani hivi. Hii juisi hapa hapana. And Diana atakuwa mzima kweli? Maana kisinja tuhesabu kadedi tu. Muda huo umejiandaa vyema na ndoa kati ya Kelvin na Loveness, na nilikwambia nitakujuza kitu kuhusu hili bana. Sina hakika kama ndoa itakuwepo, ila tuombe Mungu kila kitu kiwe sawa, maana nimeanza kupata mashaka mazito ambayo huenda yakitupelekea tukapata majonzi mdundiko. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kuweza kujibu panapo swali kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, mtu akisoma haelewi umeandika nini, inakuwa sio vyema, kwa sababu familia inahitaji kujua kile ambacho wewe unacho kwa head na mwenzake achangie au mwingine achangie juu ya maoni yako. Ili ukiandika comments ambayo haisomeki, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama familia ya Kibox Media. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.